Tuanze kwa majina yako.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Christina Guzeti, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba.
Ndio. Sawa.
Leo hii tupo katika kata ya Ihenga, kijiji cha Mofu, ambapo tumekuja kufanya uzinduzi wa kampeni ya polio kwa watoto chini ya miaka 5. Na lengo kuu la kampeni hii ni kutoa nyongeza ya matone ya chanjo ya polio, na hii ni baada ya kuona kwamba kuna mlipuko wa ugonjwa huu katika nchi za jirani ikiwemo nchi ya Malawi. Kwa hiyo serikali kama serikali imeona kuna haja ya kuwakinga watoto nasi katika nchi yetu. Awamu ya kwanza ya kampeni hii ilifanyika katika mikoa minne, lakini waliona si vema ikaishia tu kwenye mikoa minne. Ikaonekana kwamba kuna haja nchi nzima watoto chini ya miaka 5 waweze kupata chanjo hii ili kuweza kuwakinga. Kwa hiyo leo hii tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii ya siku 4 ambayo itafanyika kwa muda wa kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21. Kama ilivyo kawaida ya kampeni, lazima kuwe kuna maandalizi ya awali ambayo sisi kama halmashauri tumeweza kufanya mpaka leo hii tumefikia hatua ya uzinduzi, na hivi ninavyoongea timu ziko katika maeneo mbalimbali zikipita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapata watoto walio chini ya miaka 5 na kuweza kuwapatia chanjo hii ya polio dhidi ya ugonjwa huu wa kupooza. Nitoe rai kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba wajitokeze, waweze kuruhusu watoto wao waweze kupewa chanjo hii kwa lengo kwamba tatizo hili linaweza likatokea kwa yoyote na muda wowote. Kwa hiyo tunapokuwa tumewachanja watoto wetu, basi inatuweka salama kama taifa, lakini inatuweka salama kama halmashauri kuhakikisha kwamba tunakuwa na watoto wenye afya njema na watakuwa na makuzi mazuri, kwa sababu hakutakuwa na ambaye ana tatizo hili la ulemavu unaoletwa na ugonjwa huu wa polio. Asante.
Asante sana. Labda kwa upande wa halmashauri ya Mlimba mnatarajia kuchanja watoto wangapi?
Aha, kulingana na population yetu tuliopewa, tuna lengo la kuchanja watoto 54,436.
Sawa sawa.
Ndio, kwa muda wa siku 4 hizi tunatarajia kuweza kuwafikia watoto hao ili tuweze kuwa tumewapatia chanjo.
Sawa. Wito kwa walezi na wazazi?
Ya wito kwa walezi na wazazi wasiwe na hofu. Chanjo hii ni salama na ni chanjo ya kawaida ambayo tumezoea kuwapa watoto wakati wanahudhuria kliniki zao. Lakini hii ni kama nyongeza ya matone kwa ajili ya kuwapa kinga. Kwa hiyo wasiogope, wawe wepesi wa kupokea na kuweza kuruhusu watoto wao waweze kuchanjwa, wawape ushirikiano timu. Na uzuri katika kutengeneza timu tumetumia pia wananchi kutoka kwenye jamii ile ambayo wale watoto wapo. Kwa hiyo na imani kwamba kwa sababu tumehusisha na watu moja kwa moja kutoka kwenye jamii, basi watakuwa na imani itakuwepo. Na uzuri zile timu tumewapa mafunzo na wameielewa, na watoto wamekuwa wakizipata hizi chanjo siku zote. Kwa hiyo hakuna kipya kwenye hilo. Kwa hiyo wajitokeze, waruhusu watoto waweze kupewa chanjo huko kwenye majumba, timu zitakazokuwa zinapita.
Sawa.